Kituo cha kupozea umeme cha shirika la umeme nchini Tanesco chenye msongo wa kilovolt 33 kilichopo Mlandizi mkoani Pwani kimepata uharibifu mkubwa baada ya kulipuka moto mapema leo asubuhi. Taarifa zinasema kulitokea mlipuko mkubwa huku ikichukua saa 4 kuzima moto huo. Taarifa zaidi na Mariam Songoro.
Azam TV ilifika kwenye eneo la tukio na kukuta viongozi mbalimbali wakiwa wamefika na kuangalia tukio. Mmojawapo ni mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo.
Kuungua kwa transformer hii maana ni kwamba tatizo letu lile la umeme kwa ajili ya umeme majumbani, lakini pia kwa viwandani, ina maana tumerudi kule kule. Sasa ni pigo kubwa kama nilivyosema, ni pigo kubwa sana kwa kila mmoja hapa ambaye amefika hapa, anaona namna ambavyo sasa pengine tunarudi kule kule kwenye matatizo ya umeme ndani ya majumba yetu, lakini kubwa sana pia katika viwanda vyetu.
Naye kamanda wa kikosi cha zimamoto mrakibu msaidizi Happiness Shirima anaelezea jinsi walivyofanikiwa kuuzima moto huo.
Meneja wa Tanesco mkoa alitupigia simu. Ndani ya dakika 10-15 tulikuwa tumeshafika eneo la tukio kwa ajili ya kukabili moto huu ambao kwa kweli tunaamini kwa asilimia kubwa tumeweza kufanikiwa kuokoa hii rasilimali ya serikali, pamoja na kuona hiyo moja imeungua, lakini kwetu sisi tunaona kama 90% tumeweza kukabili moto huu kwa wakati.
Injinia wa Tanesco mkoa wa Pwani anaelezea jinsi taarifa walivyozipokea na jinsi ilivyo na uharibifu uliotokea.
Hatujajua chanzo hasa cha moto, tunahitaji kufanya uchunguzi zaidi, ila uharibifu ni mkubwa. Hii transformer ni ya MVA 30 na imeteketea kabisa. Kuna cable hizi hapa ambazo ndio sisi tunaita control cable, nazo zimeteketea kabisa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunataka kuanza kuhangaika sasa, kwa sababu hiki kituo pia kinalisha mitambo ya maji ya Lower Ruvu kule. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunataka tuhangaike sasa ni namna ya kuanza kuangalia namna ya kurudisha umeme. Taarifa zaidi ya chanzo cha moto, hasara ni kiasi gani, hiyo tutaieleza baadaye.
Hili ni tukio la kwanza la moto katika vituo vya Tanesco mkoa wa Pwani katika miaka ya karibuni.